Welcome back to the Chizzi Podcast with Rapture and K. There is a new song out. Two, two, two. Watu wa Gengetone muko wapi? Oya, oya, oya.
Eh?
Hey, unakumbuka hii rende? Kuna rende ilikuwa inaitwa Ethics.
Eh. Hey, Ethic Entertainment, bro. I'm a big fan, bro.
Wazee.
Unajua walitokea, I think ilikuwa just before COVID, 2017.
Hiyo time.
2017, I think 2016.
Hiyo time wamekuwa, so kuna huyu jamaa wakina Reckless, mtoto wa Eunice, hiyo crew.
2016. Mm. Ah. Ah, mtoto wa Eunice. Ah, wamegrow sahii.
Walianza kuwa wadogo but they are back, wamepotea.
Eh.
I think they've been away for a while.
Mm.
Wameangusha ngoma mpya inaitwa Ukitaka.
Ukitaka.
Ukitaka. Sahi at least wameorganize ka video.
Taka. Video iko fiti manzejo.
Nini nini nini.
Wametoka mbali.
Hey.
Nakumbuka lamba la la lamba umeshawahi lamba la la lamba la Buda.
Hiyo time walikuwa na shoot na simu.
Walikuwa na shoot na simu, that's why walisapotiwa. Walikuwa na shoot na simu na pia wakafanya wasanii wengine wakaanza kushoot na simu.
Si ndio?
Majamaa wa nini walilia? Majamaa wa this is the video director, you know the guys wenye wanga wanashutia kina Prezo, I use 4 million on my video.
Kina nani? Oh, wakasema.
Walisota.
What is it?
Walikuwa na DC hiyo nini genre.
That's a kind of budget.
Hii gang, this gengetone thing is destroying the music industry. Kumbe is destroying kazi yake ya kuchukua videos.
Basi. Yeah, nalipisha pesa mingi na hakuna creativity.
Yeah, you remember the crazy figures ya kushoot video.
Zilikuwa, yeah, I think 50, unasema mazini nimespend sijui 70,000.
Kitambo mpaka ilikuwa news. They used to use it. I remember Jaguar.
That's the shit.
Jaguar ile time nini akivuka border. Sijui kama bado anavuka border.
Sijui labda.
But alikuwa anasema 2 million. And then unajua hiyo time ukisikia 2 million kwa music video.
Hiyo ni pesa mingi. Wow.
Unajua wewe ni radio presenter, una present your song with a lot of respect. Yes, Jaguar anavuka border. The video is like
Pepeo. He gave them 2 million to shoot the video. It's on fire.
ay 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 wazee.
Hao wakatokelezea na makamera phone we lambalo.
Man. Lamba, and then they started getting millions of views.
They got so many views, eh? So now they have a song hii Ukitaka, but there's an issue now because wamekuja na hii style ya Gengetone. You know what has happened is that that genre of music ina evolvingi sana.
Yeah.
Ukiangalia si ilianza na maybe kina Nonini na Jua Kali. It was genge then.
Yes, Genge. Yeah.
Then now it became Gengetone, which is now the beat changes.
Yes.
Then sasa imechange, siku hizi wana remix na mangoma tushasikia.
Yeah.
So ikakuwa Arbantone.
Arbantone.
Ime move hivyo. But hawa maja Ethics wamekama wamekuja kuchezea hapa Gengetone when it's already moved.
Yeah, na sasa wanataka kuturudisha sasa tu Gengetone.
Yeah.
Sasa Arbantone ilikuwa imeshaanza kushika.
Ilikuwa ishashika.
Because Arbantone ilikuwa imeanza kushika na hizo ngoma za kufinish kumalo. Leo ni kufinish kumalo.
Bas.
Ah, nakwambia mzee ya kwa club.
Kina zo bamba.
Ah. So unajua sasa mtu kama mimi sijui the new dancing style za mapanga le. So the only thing naweza do ni kushika dem tu kufinish kumalo. Leo ni Dem ndio anapiga mapanga, dem ndio anapiga mapanga le.
Jesus. Baadaye ndo anapiga mapanga umemshikilia.
Unajua kitambo ulikuwa una dance na dem ana twerk. Sasa umeshika haga ya dem na ako mapanga.
Anafanya hivi unamuuliza ni nini mbaya?
Unaenda hapo chini unamwambia, "Madam, what are you doing?" Anakwambia mapanga.
Unaumwa na huku. Like, wapi? Mapanga ndio design mpya sahi. Uko wapi?
Imeshika huko kwenye macha mapanga le.
Ai, inakuja. Iko kwa njia sahi tu.
Inakaa.
I think nimesikia Set It.
Oh, set it.
Set It imeland.
Ni mapanga le by the way ilikuwa controversial end of last year. I remember December. Kulikuwa paka na news that hiyo dancing style imebaniwa na gava. Because these guys in government walianza, sasa vijana wakianza kuonesha sign ya panga kwa shingo, what is that?
Ai. Sasa unajua Jesus, that's another sign of hiyo serikali. Sisikie imebetray vijana. Si waliingia na sipangwingwi.
Yes.
Na hiyo imetoka wapi? Si ni the same same crew.
Imetoka from the same Gengetone.
Na wamewasahau.
Yeah.
Guy. Kushikana na Kasongo ni kupotea. The dance is like this, so now the government is banning this, but abducting others.
Dancing ni hivi, Buddha.
So we don't know whether we are going to make it in this life. But sasa watu wa Arbantone, some of these hot kids doing Arbantone wameanza kusema we Ethics mume z, they are not feeling it.
Yeah.
Wanasema kuna huyu kijana anaitwa Tipsy G anasema kwanza ndio amefanya kufinish Kumalo, anasema wamerudi lakini hatawezana na mimi. So
Mimi, I'm a big fan of competition in music.
Big, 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 big fan. Na I believe bila hiyo competition the music dies.
That's actually that's true.
Angalia dancehall music.
Without
Dancehall music ilidie vile Vybz Kartel waliacha. Think ile time when they were doing the thing, dancehall ilikuwa like, hey, everyone alikuwa anaongea about dancehall.
waliacha.
So music waga life yake inakuwa in competition.
The competition makes it grow, so it's normal.
Yeah.
Kuna I like Mandy. Mandy ni Mandy sa
Mandy, Mandy the beard girl. Mandy, by the way, big up Mandy, anakuanga fan wangu mbigi sana. Na mi pia nakuanga fan wake mbigi sana.
oh yeah. Hapo sawa.
Unajua, I love her music, she loves my comedy and she's a beautiful girl.
Hapo sawa.
Nilimjua back in the days. Unajua back in the days Mandy.
We should do something. Should do something.
Yeah, we should do something, Mandy. Yeah.
Comedy music hapo tutamix, tutaongea baadaye tutaona.
Yeah. Tutafanya kimusical. Tutafanya kimusical.
Eh,
Tushafanya kimusical na Juliani, so you can organize with you.
that would be nice. Ametoa ngoma mpya inaitwa Do You Copy? Do You Copy?
Do you copy?
Niko nayo hapa nimeisikiza for
Ah, Mandy Haga. What are you talking about, man?
No, she's very creative. Na I think sahii ukiangalia hii nini kwa Arbantone, sahii ndio ako juu, I think.
Eh.
Because I think Femi One ndio alikuwa hot kiasi ameshikilia.
Yeah.
Saru also was in the game, but right now she's a big deal.
Mandy akona experience, akona talent, unajua akona flow, akona everything needed in the industry, unajua. And then bado akona hiyo figure ya kutetemesha, unajua.
Yeah. Like, the videos that are crazy, mi siwezi handle.
Ah!
They're too much manze.
Huwezi handle hiyo haga ile Ai, haga kamove buda.
Kwanza video si mbichi, kuna ingine ana dance kwa maji, niko tu zile za stop.
Ah, bro, unajua kuna sometimes muanga nasahau I'm a single dude mwenye nabonga na wasi wenye wako in marriages, because unajua mi hii nini, by the way, my boys got circumcised, so sahi we are just like watching.
Eh. Yeah, mazi. Oh, yeah, I saw the picture on Instagram.
Nakumbuka kuna video nilikuwa na watch, siku kama ilikuwa ni jana, ilikuwa ni jana, sikumbuki ni video gani, mahaga tu.
Yeah.
Oh, ilikuwa ni ngoma ya Nandy.
What?
Ngoma ya Nandy wa TZ.
Eh.
Unaona vijana wamefocus buda, wamefocus yani, and then nikapause kidogo na nijue, are you focusing on
Eh, unawaumiza.
nikaona kijana sasa, "Ai, rudisha mziki," nikarudi. You know Nandy?
Yes, I know Nandy.
Nandy kunde kalikuwa kamepiga miniskirt ingine. So mi nasikiza ngoma, kumbe hao wasikizi ngoma.
Wewe wanamwangalia, unajua kwa era ingine. But sasa they are circumcised bana, watajiumiza.
And then unajua nilishawaambia sasa nyinyi ni wanaume. So now they are trying to act like wanaume. Wakiona haga wako umeona hiyo haga moja hiyo.
Wanaume wako concentration mode.
Unajua mimi sinaga sheria kwa keja.
Yeah, oh, yeah, nice.
Sheria yangu ni moja simple sana.
Yeah.
Ikifika time ukipata manzi, komboa nyumba.
Kwa bako niondoke, niondoke. Ai, sawa, kuna hiyo Gengetone versus Arbantone imetokelezea.
Yeah, Yeah.
Amandi alisema can we stop all this, sijui nani amerudi, ameenda, ameiba, amefanya. Tunaweza coexist si wote. If you are not threatened you shouldn't be bothered. Ni cringe sana. Nataka kuona watu wakipigana. Doba ni doba, bora ni noma. That's a saying, that's a mature mature comment.
Yeah, nimekwambia Mandy ni experience. Amekuwa kwa game for a long time. So anajua ile kitu yenye anasema.
Do you copy?
Anajua ile kitu yenye anasema. Unajua wakibishana, unajua kubishana inakuanga na advantages na disadvantages.
Yeah. Not disadvantages.
Kuna msanii ata make dough na kuna msanii ata lose dough. So ukiingia in competition in music, wewe kuwa umejiami, especially rap, unajua.
Ata lose. Yeah. Wewe umejiamini. Rap is gangster.
Rap is gangster, man. Kuna watu wanga wana go hard.
Mbaya sana. Kuna
Unajua inaga rules, unajua hivyo. Ama anaweza come after your even mother, father, nini, girlfriend.
maze.
Si unakumbuka ile akina Tupac vile alienda after wife ya B.I.G. Unajua nilikuwa tunasikiza, unajua time nilikuwa young.
RIP.
Sijui nini, you claim to be a player but hey, unaona tu Tupac umeamuaje bana?
Unasema we.
Mnanyang'anyana mpaka mabibi sasa.
Kai. Ushaona hiyo ngoma ikicheza ukiwa kwa matatu na uko na mtu umekaa na mama hivi. Yaani hiyo maneno hiyo matusi za rap.
Nakuga matusi ingine noma. So rap inaenda beyond.
Rap ni gangster. Wewe unaangalianga hivi unaona maybe Bob Marley alipass, reggae musician, maybe ingine iko na Whitney Houston alipass R&B ama nani, lakini wale watu wameaga dunia kwa hip hop na rap ni wengi.
Yeah.
So nawanga gangster, I think that's mature enough. Mandy amefanya poa kuambia tulieni, msipigane.
Yeah. Msipigane bana, msipigane bana. Tuko na vita yenye tunapigana na Kasongo hii.
Mazetu tu. By the way, big shout out to Paroti. Paroti wa former Sailors.
Paroti, by the way, Paroti, big shout out manzee jo. Mziki fiti sana Paroti, yeah.
Msanii, yeah,